Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii bwana inahusiana na H Baba. H Baba bwana ni kwamba amefanya kitu kingine kipya kabisa ambapo kiukweli kimeshangaza tena watu. Ni kwamba H Baba bwana kila siku anakuja na kitu kipya, anakuja na vihoja, anakuja na vitu ambavyo vya kuwa surprise na kuwaacha watu njia panda. So kitu ambacho amekifanya bwana, kama unakumbuka nimeshaleta hii story almost mara nyingi tu kuhusiana na situation ambayo imetokea kuhusu H Baba kuhama Konde Gang, kuacha kumsupport HARMONIZE, kumunfollow na kuunfollow watu wengine wote na kumfollow Diamond peke yake. Lakini pia vile vile ni kwamba H Baba aliweka profile picha ya Diamond Platnumz na akawa anamsupport na kuposti kumsifia Diamond Platnumz, kitu ambacho kilipelekea H Baba kualikwa katika show ya pale Mlimani City ambayo inakwenda kwa jina la Mahaba Ndindindi. Show ya Zuchu ambayo inatokea siku hii ya leo majira ya usiku. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba H Baba bwana leo siku ya jana, sorry, siku ya jana jioni ilikuwa ni vitu vya ajabu sana amefanya ghafla. Tukamwona H Baba bwana ameanza tena kumsupport HARMONIZE, na pia vile vile alikuwa amemfollow Diamond Platnumz peke yake, lakini akawafollow watu wengine takriban 12. Lakini baada ya hapo pia hata profile picha ya Diamond Platnumz akaibadilisha na kuweka profile picha ya HARMONIZE, yani katika profile picha pale DP yake ni kwamba H Baba kamtoa Diamond Platnumz na ameweka picha ya HARMONIZE. Sasa baada ya hapo amesupport show ya HARMONIZE ya kule Mwanza na vitu vingine kibao ameendelea kuvifanya, vitu ambavyo kiukweli vimeshangaza watu wengi sana. Sasa ukiachana hayo yote, nilikwambia kwamba HARMONIZE ana show Mwanza katika bar inafahamika kwa jina la The Cask Bar, ambapo atakuwa yuko chini ya udhamini wa Jembe FM ambaye ni media ya meneja wake Jembe. So ni kwamba hiki kitu bwana kimeshangaza watu kuona H Baba amefanya tena mabadiliko hayo ghafla. So media nyingi sana zimeposti, zimeripoti kuhusiana na hiyo situation ambayo ameifanya H Baba ghafla tena kwa mara nyingine baada ya kuanza kuposti vitu ambavyo vinahusiana na HARMONIZE na vitu vingine kama hivyo. Kwa mfano H Baba bwana ameweka posti kwanza kabisa, ameweka posti ya Mwijaku, ameweka posti kwanza ya wimbo wa Omoyo. Video ya Omoyo ilivyotoka tu akaposti H Baba. Kisha vile vile akaposti show ya HARMONIZE katika kwamba Mwanza We Go Crazy tarehe 26 mwezi wa pili, Road to Afro East Carnival Tabata shule. And then baada ya hapo akaposti tena yuko na Mwijaku akasema kwamba DC kama DC kesho Jumatatu nitaongea. And then akaja akaposti tena kitu kingine hapa ambapo akaposti hii video ya Mwijaku akiwa yuko kwenye basi anaelekea Tanga. Yani ameposti vitu vingi vingi sana, afu akarudia tena kuposti ile ngoma ya Omoyo ya HARMONIZE, yani kama vile anampromote, akaposti akaweka posti ya Professor J kama vile kumuombea apate afueni. Lakini baada ya hapo akaweka ile video ambayo ameshirikiana na HARMONIZE, yani akaposti H Baba ile video ya yeye HARMONIZE pamoja na Awilo Longomba, afu akaweka kile kipande chake cha stop, shika break na vitu vingine kama hivyo. So akaposti hivyo, pale chini akaweka caption ambayo inasomeka kwamba stop, simu yangu imepona, asanteni sana mlioniombea dua, simu yangu imepona, kesho nitaongea, siachi hata punje, my number hiyo hapa. Akaweka pale namba zake, afu akasema kwamba kwa ushauri au mawazo nipigie moja kwa moja WhatsApp number, akaweka pale WhatsApp namba yake, afu akaandika pale H Baba, afu akasema kwamba Konde Gang Family, jeshi la mtu mmoja, tukuze mziki wetu, poleni sana kwa mlioumia, pia mlionitukana na wapenda sana. Anasema hivyo H Baba. Baada ya hapo bwana akaweka posti ya HARMONIZE akiwa yuko na Brianna, alafu akaweka pale emoji kama ya kuwapigia makofi na emoji fulani hivi kama ya ufalme. And then baada ya hapo akatangaza kwamba atafanya press conference, lakini itakuwa streamed live kupitia YouTube yake, YouTube channel yake. Sasa hivyo baada ya kufanya hivyo vitu vyote ni kwamba watu bwana wamekuja juu, lakini all in all ni kwamba hivyo ndo vitu ambavyo kiukweli amevifanya H Baba. Ghafla tu anaonekana kama vile amerudi tena Konde Gang, na mpaka sasa hivi ni kwamba amefollow watu takriban 14. Sasa kuna page hapa zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hii page hapa wameandika kwamba siku chache tu baada ya kutangaza kuamua kumsupport mwanamuziki Diamond Platnumz, mwanamuziki mkongwe anaye Iwakilisha Mwanza, H Baba ameonekana kuchanganya mashabiki baada ya leo kuamua kushare posti kuhusu show ya mwanamuziki aliyekuwa akimsapoti awali Harmonize na baadhi ya matukio kumhusu. Mbali na hilo, H Baba pia amebadili profile picha kutoka kwenye picha ya Diamond Platnumz ile aliyokuwa ameiweka siku chache za nyuma na kuweka picha ya Harmonize. So hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea bwana kwa upande wa H Baba. Sasa kutokana na hivyo vitu ambavyo amevifanya, inaonyesha kwamba vile H Baba bwana amerudisha majeshi tena Konde Gang. Sasa hii issue bwana imechanganya watu wengi sana kwamba jamaa kama vile anayumba, mara yupo huku mara yupo huku, na watu kiukweli wamekuja kuweka maoni yao, yani comment zimekuwa ni nyingi. Watu wengi sana walidhania kwamba H Baba bwana ameisha muhama Harmonize moja kwa moja, amehamia WCB, lakini naona kama vile WCB wamenyuti, wamempotezea hivi, naona tena ameamua aendelee tena kumsupport Harmonize. Lakini still katika page ya H Baba bwana tumeangalia pale, tumeangalia posti zile za ambazo alikuwa ameziposti awali kuhusiana na Diamond Platnumz, hajazifuta bado zipo. Kwa hiyo ni kama vile H Baba bwana anataka kuwepo kote kote, anataka awe anasupport wasanii wote, yani amsupport Diamond na pia vile vile amsupport Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho H Baba bwana ameamua akifanye. Sasa hapa tumecheki baadhi ya comment ambazo zimetokea, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho amekifanya H Baba baada ya kuamua kuwasupport wasanii wote. Tunaona kwamba anamsupport Harmonize na pia vile vile ameamua, alikuwa anamsupport Diamond siku chache tu zilizopita, na pia vile vile ameamua amsupport pia Harmonize. Sasa hapa comment zimekuwa nyingi. Kwa mfano, huyu hapa anakwenda kwa jina la Prince Sangola anasema kwamba yani wewe ndio unazidi kupotea kabisa, umekuwa kama mwanamke leo, leo uko huku kesho uko kule, njaa mbaya sana yani, unatumika kama choo da, wanaume wengi mmekuwa wajinga sana ise. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Nasra Jamnazi anasema wana Konde Gang wasipende mtu asio na faida. Ameandika hivyo kwamba Konde Gang wasipende mtu asiokuwa na faida. Jaguaro amesema kwamba bwana zima kiki ya Sadala. Jamaa ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Beyonce TZ anasema kwamba bwana pambana na hali yako, sisi hayatuhusu. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Konta Toto Bad anasema kwamba utaongea nini wewe tapeli, achana na sisi, umeisha tufanya tusikuamini tena. Yani wewe uko kama mwanamke wa baa, kila akiona pochi anaelekea ili apigwe para tu, ndio kama wewe atukuamini tena. Yani hapa sura yako, moyo wako umetuchanganya, umekuwa kama Yuda na Petro msaliti. Ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, naona anaitwa Professor H amesema kwamba ameweka emoji nyingi sana za kucheka baada ya kuona kwamba H Baba amesema kwamba anafanya press, lakini kupitia live stream kupitia channel yake ya YouTube. Huyu jamaa amecheka sana akasema kwamba kwa kweli naona umechemka hata kuita waandishi wa habari. Hapa anakwenda kwa jina la Shamim Shaban 96 amesema kwamba kiukweli usisahau voice iliyovuja, ulisema Konde Gang wanakuroga. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa William Grass anasema kwamba bwana ulikuwa ushanivuruga, nilitamani ni kuunfollow. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Edita Gamela anasema kwamba jeshi haitushtui wewe bwabwaja tu, lakini yote usemayo tunayadharau tu. Hapa anakwenda kwa jina la Sa Baraka anasema kwamba bwana mimi nina beti, we pimbi unatoa kanyimbo, so hii ilikuwa kiki bwana. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Watu wanadai kwamba hii issue ambayo ameitengeneza H Baba bwana ilikuwa tu ni kwamba anataka kutengeneza kiki kwa ajili ya yeye kutoa nyimbo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.